Leo sisi watakwimu wa nchi zote za Afrika 54 tunafanya mkutano wetu ni mkutano wa saba ambao mwenyekiti wake ni nchi yetu ya Tanzania, na mkutano huu unalenga zaidi na umefunguliwa leo rasmi kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Rais wa Ethiopia, Mheshimiwa Madam Sahle Zewde na mtendaji au Executive Secretary wa Umoja wa Mataifa chini ya Kamisheni ya Afrika ya Uchumi ya Afrika. Tunachojadili leo katika mkutano wa saba kwanza ni kuangalia maendeleo ya takwimu katika bara la Afrika. Na maendeleo haya ya takwimu katika bara la Afrika ni kwa ajili ya kuliwezesha bara la Afrika kuweza kutekeleza dhima nzima ya ajenda ya 2063. Ajenda hii ina malengo yake kama saba, na ni ajenda ambayo inasema wazi kabisa Afrika tunayoitaka na uchumi ambao unaifaidisha kila mtu, unasema inclusive growth. Sasa yote haya, dhima hii haiwezi kufanikiwa inavyotakiwa bila bara la Afrika kuwa na takwimu ambazo zinaielezea wakuu wote wa nchi zote 54 wa Afrika kwamba mwelekeo wa Afrika uko vipi. Afrika ina programs nyingi sana za tunasema green economy, tuna programs za blue economy. Zote hizi haziwezi kwenda bila kuwa na data. Sasa jukumu la ofisi za takwimu za bara la Afrika ni kuhakikisha kwamba tunatoa takwimu hizi. Na hiyo mkutano huu tunajadili hasa mambo ya kuendeleza rasilimali watu kwa maana ya watakwimu. Tunasema capacity building ya watakwimu wa Afrika. Na jambo lingine kubwa ambalo tunalizungumza leo ni kwamba ni katika kufanya round ya sensa, population and housing census, sensa ya watu na makazi katika bara la Afrika. Tumeona kwamba tangu miaka ya 90 nchi 44 tu za Afrika ndo zilizo kufanya sensa. Alafu raundi ya mwaka 2000 zimefanya nchi 47 tu zoezi la sensa ya watu na makazi. Raundi hii ya 2020 zimeshafanya nchi 50 tu kati ya nchi 54. Lakini katika raundi hii kuna tatizo la COVID limeingilia kati. Kwa hiyo nchi nyingi sana za bara la Afrika zimeahirisha zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Kwa upande wetu Tanzania tunafanya sensa 2022 kwa kuwa waziri mkuu wetu pamoja na makamu wa pili wa rais tayari amesha saini ule mwongozo wa kufanya zoezi la sensa. Kwa hiyo Tanzania mwaka 2022 tunafanya. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Kwa hiyo shida kubwa iliyopo ni namna gani sasa ili huu ugonjwa wa COVID ulioingia katika bara la Afrika, ni namna gani kuweza kupata takwimu za kuweza kusaidia bara hili la Afrika. Lakini la msingi zaidi ni utashi wa siasa kwamba hebu serikali za Afrika zione umuhimu wa swala zima la takwimu, kwa sababu bila takwimu hata hizi sekta mbalimbali ambazo bara la Afrika tunaliangalia kwamba tunataka tuziendeleze, lakini takwimu na yenyewe ipewe kipaumbele kama nchi ya Tanzania inavyotoa kipaumbele katika swala zima la takwimu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona jinsi nchi yetu inavyotoa kipaumbele katika swala zima la takwimu. Kwa hiyo kwa bara lote la Afrika, kama kwa mfano tunafanya sensa ya watu na makazi, nchi nyingine haijafanya, hatuwezi kujua Afrika ina watu wangapi. Tutakuwa tunafanya makisio tu. Kwa hiyo hii ndio jukumu kubwa ambalo unaona tunajadili hapa tukiongozwa na Kamisheni ya Afrika ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa kwamba Afrika tunakwendaje.